Uhali gani mtazamaji wa Global TV, tumerudi tena kukuhabarisha taarifa inayohusiana na msiba wa marehemu Alani Mkenda kwa maana ya maandalizi ya mazishi yake. Leo ikiwa ni mara ya tatu tumefika hapa. Mara ya kwanza wakati tumefika hapa ni mke wa marehemu alikuwa akilalamika kwamba ananyimwa haki ya kumstiri mume wake Alani Mkenda maarufu kama STAR wa jijini Arusha, ambaye alipata umaarufu mkubwa sana kwa kujihusisha na masuala ya sanaa, lakini pia alikuwa anajihusisha na masuala ya udalali wa madini. Sasa leo hii tumerudi hapa baada ya kile ambacho kilalamikiwa na mke wake kupelekwa mahakamani na mahakama ikatoa maamuzi ya kumpa haki yeye Lilian ambaye alikuwa ni mke wa STAR ya kuongoza mazishi ya mume wake, kwa sababu awali alifungua kesi katika mahakama ya wilaya ya Arumeru akilalamikia kitendo cha mtu anayefahamika kwa jina la Caroline Mungai kudai kwamba yeye ni mke halali pia wa marehemu STAR Mkenda, kwa maana Alani Mkenda, akidai kwamba alifunga naye ndoa ya bomani. Sasa ile kesi ilivyofika mahakamani, Caroline akaweka mwanasheria na kudai kwamba yeye hahusiki, wanaohusika ni ndugu. Ndugu ndio alitaka kwamba mwili huo usimamiwe na upande wa Caroline, huku maandalizi na mazishi hayakuwepo hapa nyumbani kama ambavyo tulionyesha mahema haya yalikuwepo yako wazi, watu hakuna, na watu walikuwepo upande ule wa Caroline maeneo ya Sakina kule. Sasa tumerudi leo hapa baada ya amri ya mahakama ambayo ilimpa mjane Lilian ambaye ni mke halali wa ndoa ya Kikristo aliyefunga na Alani Mkenda haki ya kusimamia mazishi ya mume wake. Yeye ndiye anayesikilizwa. Alani Mkenda yeye ni Mchaga, kwao ni Rombo, na Wachaga wengi huwa wanazikwa kwao, lakini maamuzi ya mama ambaye ni mke wake baada ya kupewa na mahakama ya kuamua kila kitu ambacho kinahusiana na mazishi haya, ameamua mume wake akazikwe maeneo ya Kisongo hapa jijini Arusha, pembezoni kidogo, ambapo Alani Mkenda alikuwa na eneo lake kama uwanja, ambapo sasa yeye amependekeza kwamba mwili huo ukasitiriwe hapo, huku ndugu wa Mkenda akidai kwamba Moshi tayari ulikuwa ameshaanza maandalizi ya kuchimba kaburi na nini. Kaambia hapana, kwa sababu wakati tunaanza mchakato huu hamkuwa upande wangu mimi, basi na mimi nafanya maamuzi ambayo nayaona kwa hakika yatanufaisha familia na watoto, huku lengo kubwa likiwa pia ni kulinda ile eneo ambalo pia lilinunuliwa na Alani Mkenda. Ndio maana ameamua mume wake aende akasitiriwe hapo. Alani Mkenda aliacha watoto watatu pamoja na mke huyo, na nyumba ile ambayo unaiona hapo pia ilikuwa ikilalamikiwa kuhusiana na hati, huku ikielezwa kwamba shangazi ya mtu kwa maana ya dada yake Alani Mkenda hati ya ununuzi wa kiwanja ameihodhi. Kwa hiyo huenda pia ni mwendelezo wa huyu bibi ambaye ana shida ya ulemavu wa macho Lilian aliyoipata kutokana na pressure anazodai kwamba za mahusiano kati yake na mume wake enzi za uhai wake, na hivi sasa amepoteza uwezo wa kuona, labda anachukua tahadhari za kulinda kile ambacho yeye anakiona kwamba ni haki yake pamoja na watoto. Tumerudi tena kwa siku ya leo ambapo yale ambayo yalionekana kama hayawezekani yamewezekana. Yale yalikuwa yanabishaniwa yakiwa yametatuliwa na mahakama. Hakuna ambaye alikuwa na uhakika kama leo hii Alani Mkenda angerejea katika nyumba yake hii, lakini maamuzi ya mahakama ya kisheria yametoa nafasi ya yeye kurejea katika nyumba yake ambapo alikuwa akiishi hapa na mke wake wa ndoa pamoja na watoto wake, na msiba kuhamishwa na kuzuiwa kabisa usifanyike au vikao visiendelee, maandalizi yote yasifanyike kule maeneo ya Sakina ambapo alikuwa akiishi na mwanamke anayefahamika kwa jina la Caroline Mungai, na ndugu wote walikuwepo upande ule, kwa maana ya ndugu wa mwanaume Alani Mkenda. Tupata nafasi ya kuzungumza na miongoni mwa wanakamati wa mazishi atueleze ratiba iko vipi kwa siku ya kesho ambapo anaenda kusitiriwa, lakini pia kwa namna ambavyo wao wamejipanga katika kuihudumia familia, ikiwemo pia kumsaidia huyu mjane ambaye ana shida ya ulemavu wa macho na alikuwepo ni mke wa rafiki yao. Hebu tumsikilize hapa. Mimi naitwa Korumba Babas, mwandishi msomi. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kesho pia ni siku ambayo Mungu akitujalia uzima tutashiriki pamoja katika safari hii ya mwisho ya Alani Mkenda kwenda kutamatisha kabisa shughuli ya mazishi. Mimi naitwa Korumba Lebabas. Kwa heri. Nishajitambulisha.
Kwa majina anaitwa Shabiri Miraji Hemedi, ndiye msemaji wa kikundi cha Arusha Rally ambao kimsingi marehemu alikuwa ndio mwenzetu na ni mwanafamilia mwenzetu wa Arusha Rally. Hapo taratibu alikuwa ni kwenda kuchukua mwili mochwari leo, na ndivyo ilivyofanyika. Tumekwenda kuchukua mwili mochwari, tumeuleta nyumbani kwake, kwa maana nyumbani kwake kwa mke wake na watoto wake.
Sasa kinachofuata ni nini? Kinachofuata ni kwa ajili ya ibada fupi hapo kesho Jumatatu, kwa ajili ya ibada fupi ya misa. Baadaye saa 6 tutatoka hapa nyumbani. Baada ya misa tutakwenda kumpumzisha katika nyumba yake ya milele maeneo ya Kisongo kwenye uwanja wake.
Watu wanataka kufahamu kwa nini Kisongo na sio Moshi?
Nafikiri toka mwanzo waandishi wa habari mlikuwa mmeona hili swala liko kimahakama. Mahakama ilitoa uamuzi. Sasa final ambaye alikuwa aseme kila kitu kuhusiana na kumzika mume wake ni mjane huyu hapa Kisongo. Kwa hiyo katoa maamuzi yake kuwa atazikwa Kisongo kwenye saiti yao.
Labda na taratibu za mazishi watu wanaweza wakashiriki vipi ambao wako tayari?
Ambao wako tayari na mazishi ni hapa Ngusero. Ni hapa Ngusero, mwisho wanasema mwisho wa aisi. Ukishafika hapa kuna mabango atakuelekeza moja kwa moja mpaka kufika eneo la msiba.
Nyie kama watu wake wa karibu mtamkumbuka STAR kwa yapi hasa?
STAR tutamkumbuka kwa mengi, tutamkumbuka kwa mengi kwa sababu licha ya kuwa anajulikana labda maeneo ya mjini, lakini sisi ni mwanafamilia mwenzetu wa kikundi, ni mwanakikundi mwenzetu na mwanafamilia mwenzetu wa Arusha Rally. Kwa kweli mpaka siku anapata ajali marehemu anafariki, tulikuwa tunachati naye kwenye grupu zetu, tunataniana kwa sababu ilikuwa marehemu ni mtu wa utani sana. Kwa hiyo tutamkumbuka kwa mengi, na mara nyingi inapotokea mvutano kwenye kikundi chetu, yeye alikuwa ndio anatusuluhisha, anatuweka sawa.
Unaweza kukumbuka maneno ya mwisho ambayo mliwahi kuzungumza?
Maneno ya mwisho marehemu nafikiri ni kama mwezi umepita unaendea mwezi wa pili, mwanakikundi mwenzetu naye pia alifariki. Kwa hiyo tulishiriki kama inavyokuwa kawaida yetu ya kikundi chetu cha Arusha Rally Group, tulishiriki na tulikuwa tunataniana. Baadaye mara ya mwisho kabisa maneno nakumbuka STAR akasema, akaniambia bwana tujiandae, msemaji wa kikundi jiandae, leo mwenzetu kafa, kesho ni sisi. Hayo ndio maneno ya mwisho ya marehemu mimi kuzungumza naye.
Tumeona marehemu ameacha watoto, lakini pia na mke wake ambaye ni mlemavu wa macho. Lakini pia ulemavu wake wa macho huenda ukawa na tiba, ni gharama tu za matibabu ndio kitu ambacho labda kinaweza kikakwamisha hilo. Kama marafiki, mmejipangaje katika kuweka alama hasa ya kugusa familia katika nyakati hizi ambapo mnakutana kwa pamoja na rahisi kufanya maamuzi?
Kwa sababu hapo mwanzo tulikuwa hatujui matatizo ya mjane huyu, alikuwa hatujui, na sasa tumejua baada ya msiba huu kupatikana. Sasa tutakaa sisi kama kikundi cha Arusha Rally, tutakaa tutaona ni namna gani tunakwenda kuomba msaada, ama tutajigusa sisi wenyewe, ama kuomba msaada ambapo huyu mama atafanikiwa kupata matibabu yake ya macho pamoja na kuendeleza familia yake aliyoachiwa na marehemu mume wake. Kwa hilo tunalichukua, tutakaa nalo kama group.
Kwa wale ambao labda wanahitaji mawasiliano ya simu ili wafike kwa urahisi, unaweza ukataja mawasiliano ya kiongozi yoyote hata ya kwako?
Mtu ambaye anataka aje msibani nafikiri atatumia namba 0755 53 47 49. Atapiga simu ili aweze kuelekezwa mahali msiba ulipo.
Kwa hiyo tunatarajia kwa siku ya kesho wote watashiriki mazishi haya. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Lebabas. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri.
Umekuwa ukijiuliza ni wapi utapata wedding rings ama engagement rings nzuri na kwa bei nafuu kwa ajili ya mwenza wako? Sehemu ni moja tu hapa Tanzania, ni Gem Point. Gem Point ni specialist wa uuzaji wa vitu vya thamani aina tofauti na vizuri kama cheni zinazovutia, Tanzanite pamoja na diamonds ambazo wana design pia, silver za aina tofauti tofauti, bracelets nzuri na za kisasa, hereni kwa ajili ya watoto na watu wazima.
Tia. T.
Bila kusahau tuna seti aina zote za Tanzanite, gold na silver. Tunakukaribisha kwenye duka letu lililopo mtaa wa Indira Gandhi na Moscow na branch yetu iliyopo mtaa wa Cube Masaki opposite na Double Tree Hotel. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0787 944 646 au 0713 781 385.
Gie.
Gem Point, pendeza kwa vitu vya thamani kwa bei nafuu.